Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha sekta ya elimu nchini kwa kutoa fedha kuboresha miundombinu ya shule za sekondari na msingi. Hali hii imechangia kuboresha mazingira ya kujifunza kwa wanafunzi huku kukiwa na ongezeko la madarasa, vifaa vya kujifunzia na huduma nyingine muhimu. Kwa upande wa elimu sekondari kwa mwaka 2022/23, wilaya ya Mbogwe ilipokea shilingi bilioni 1.3 iliyoenda kuboresha zaidi sekta hii. Ujenzi wa shule mpya na uboreshaji wa miundombinu mingine imesaidia kuondoa adha kwa wanafunzi kama vile kupunguza utoro, kupunguza umbali wa kutembea na kuboresha mazingira ya kujifunza.
Kabla ya shule hii kujengwa, tulikuwa tunapata changamoto wanafunzi kutoka nyumbani mpaka kufika shuleni ni umbali mrefu. Wanafunzi wengine walikuwa wanakata tamaa.
Wengine walikuwa wanapata ujauzito kwa kuwa kulikuwa na umbali mkubwa sana kwenda kule kwenye shule ya ushirika.
Watoto tunakula shuleni, wanaingia ile jioni darasani wanaendelea na kusoma.
Uboreshaji katika sekta ya elimu inaashiria kuwa na viwango vya juu vya elimu, hivyo kuandaa kizazi bora kwa siku zijazo. Wazazi na walimu pia wameonyesha shukrani kwa hatua hii.
Lakini baada ya ujenzi wa shule hii tunaona wanafunzi wameweza kufurahi sana na imewasaidia sana, imeamsha ari na moyo wa wanafunzi katika kusoma na kujifunza.
Wanafunzi hawa tumeona kwamba wamejengewa maabara kwa ajili ya majaribio ya sayansi kwa vitendo, lakini pia vile vile wamewekewa maabara kwa ajili ya kompyuta.
Walimu pia wamejengewa nyumba za kuishi. Hii ni tafsiri ya kuongeza uwajibikaji, kupunguza umbali wa kusafiri na kupunguza changamoto za utoro kwa walimu. Na serikali kila uchwao imeendelea kuhakikisha elimu inakuwa bora ili kupata taifa lenye wataalamu wa aina mbalimbali.
Lakini ukija kwenye nyumba ya walimu, faida kubwa tuliyopata, walimu wameweza kukaa shuleni, kwa hiyo hata uangalizi wa watoto unakuwa karibu.
Kwa ujumla, halmashauri ya wilaya ya Mbogwe imeshukuru juhudi za serikali ya awamu ya sita. Imani kubwa ni kuona matokeo bora zaidi kitaaluma katika siku zijazo.
Hizo ni shule mpya ambazo zimeanzishwa ndani ya serikali ya awamu ya sita, ikiwepo ya Ilangale, shule ya sekondari Ikunguigazi, shule ya sekondari Nyakafuru na shule ya sekondari Nyakafuru na shule ya sekondari Bugegere.
Mwaka wa fedha 22/23 tulipokea jumla ya fedha bilioni 1.3, milioni 280 zilielekezwa katika shule hii ya sekondari Kashelo na tukaweza kujenga vyumba 14 vya madarasa, lakini jumla ya fedha hizo zililenga kujenga jumla ya vyumba vya madarasa 65. Kati ya hizo zilielekezwa katika shule za sekondari 14.
Chini kuna moto. Nyakua.
Sakina Mohamed ni mkuu wa wilaya ya Mbogwe, amesema serikali imefanya kwa nafasi yake na wazazi wawajibike kuhakikisha wanawapeleka watoto shuleni na kuwafuatilia, huku akitoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita kwa kufanikisha miundombinu bora katika sekta ya elimu wilayani Mbogwe.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna bora ambavyo anatuongoza na kutuwekea miradi mingi, tukiangalia katika mfano miradi ya sekta ya elimu. Naomba nichukue nafasi hii kwa sababu tayari tunazo shule nyingi ambazo zimejengwa katika kata mbalimbali, vijiji mbalimbali. Nichukue nafasi hii kuwaomba wazazi sasa, badala ya kuwa na yale majengo na wanafunzi hawaendi shule, sasa nichukue nafasi hii kuwahamasisha wazazi, tuwapeleke watoto wetu shule, tuwaangalie watoto wetu kwa umakini, maadili kwa wanafunzi na kila namna ambavyo watoto wetu wanaweza wakapata elimu bora.